But uko kwenye relationship right now?
Yes.
Ndo Swahili au?
No.
There's another guy, right?
Yeah, there's another guy. He's very lovely and sweet.
Sio Swahili. Lovely and sweet.
Yeah.
Mnyamwezi mbongo au?
No comment.
It seems like unapenda yani unapenda watu sasa hivi nje ya bongo. Unapenda ngozi nyeupe, right? Am I correct?
Ah, yani ngozi nyeupe ukimaanisha mzungu?
Nikirifaa kwa baadhi ya
Hapana. Mimi ni mtu ambaye naweza nikasema nasumbuliwa sana na wazungu. Lakini ni wazungu, they are not my type.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo type yako ni nini?
Kama rangi yako hiyo.
Oh really?
Yes.
Unanivuta sasa hapo. Unanichukua hapa hapa.
No, sasa umeniuliza jamani type yangu ni ipi? Yani
What's so special about this color?
nzuri, inavutia.
Oh really?
Yeah, yani mimi mwanaume ambaye ni mweusi. Yeah.
Ndio vitu vyako hapo. Oh yeah?
Yeah. Vimeanza kuwa vitu vyangu. Havikuwaga vitu vyangu, lakini kwa sasa hivi vimeanza kuwa vitu vyangu.
Vimeanza kuchange.
Yeah.
Okay. Mwanzo vilikuwa vitu gani?
Mwanzo nilikuwa siangalii sana kwenye color, nilikuwa naangalia just mtu ambaye anaweza akani make happy. Yani as long as mweusi, mweupe, mzungu, Mwafrika.
Just to take care of you.
Lakini kwa sasa hivi nimejikuta kwamba sio kwa sababu I'm in love.
Okay, with this guy.
Yes.
Who's that guy anyway?
Time will tell.
Mnyamwezi ni mbongo au?
No. I don't know. Oh, me please, come on.
Seems like you really love that guy.
Yeah.
Yaani umeoza kabisa, yani uelewi. Mnyamwezi atakuwa na enjoy sana.
Sana. Hata mi naenjoy sana kuwa naye.
Oh yeah.
Yeah.
For how long mmekuwa naye kwenye relationship?
My dear. Tulikuwepo for, alikuja akaondoka for like a month. And then na mimi nikahisi okay, mambo yameisha.
Barida.
Lakini baada ya matatizo yangu kutokea, akaanza kusumbua sana my friends, you know what, this, this and that, this and that. Ndo mtu ambaye akafanya mpaka sasa nianze kuona yes.
Get back on track.
Kwa hiyo sasa hivi tena tuko pamoja, I think sasa hivi tuna kama, unajua penzi bado bichi, kwa hata sielewi lina muda gani, lakini bado bichi la moto.
Biche. Na alirudi mwenyewe.
Yes, tena kwa kasi ya 4G ambayo sikutegemea.
Hatari.
Yeah.
Okay. Feeling hii ambayo uko nayo, ulishawahi kuwa na feeling kama hii before?
Hapana, sijawahi. Kuna muda yani, eish, afu mimi sijawahi, yeah, yani sijawahi kuwa treated kama hiyo ambayo natreatiwa sasa hivi.
Yaani umezama kabisa hii.
Yeah, kwa hiyo to me, oh my God. Yeah.
That guy.
That guy is killing me.
Hatari.
Yes.
Mnyamwezi wa Dubai wa Marekani?
Mtamuona soon.
Utamposti au utamwona wapi?
Lazima nimpost. Nitampost.
Before,
Akianza yeye kunipost. Maana mimi nikimpost ndio anasema, oh, ajishobokesha, oh, sijui hivi.
kabla mwaka hujaisha.
Ah, mwaka utaisha.
Kwa hiyo mwakani. Okay.
Mwakani nitampost. Watu wasubiri
Na pengine wewe ndo anaweza kaja kuwa
future husband.
Mnaona mnaelekea huko.
Ana kila sababu ya mimi na yeye kuelekea huko.
So kama leo akipropose, will you say yes?
Of course. Of course.
Mwanangu nasikia mwanangu eh? Right away, huwazi mara mbili.
Yes. No.
Kwa nini kama yeye akianza kupost, kwa nini isiwe wewe?
Kwa sababu mimi pia nina sababu zangu za msingi ambazo siwezi kuziweka public, lakini I wish aanze kwanza yeye, kwa sababu naye pia ni mtu ambaye anajulikana.
Okay.
Kwa hiyo nikimwanza mimi wambea wataniua kwa maneno sana.
Watakushambulia sana.
That's why nasubiri yeye aanze. Alipromise, lakini mwakani inshallah kwenye birthday yangu mwezi wa pili tarehe 15 after Valentine.
Okay.
Yeah.
A day after Valentine tutakuwepo hiyo. Tukio sio linapigwa wapi hilo, sio kwenye yacht, sio nini, I don't know.
Inshallah tuombe uzima. Sijui itakuwa New York, I don't know.
New York fulani hivi. Mbovu sana hiyo.
Au sijui itakuwa Tanzania, I I don't know.
Location yoyote ile vitu vina happen. Pengine Paris, who knows? Paris. Mbovu sana hiyo. Hivi swali la kizushi, ulishawahi kwenda kupima HIV?
Nafanya sana kila baada ya miezi 3, I can show you.
Oh, really?
Yeah.
Unakuwa inspired na nini? Because sio kitu ambacho vijana wengi watakuwa open kukidiscuss na kukiongelea, na kunakuwa kuna hofu.
I think watu wengi ambao wanamenejiwa na makampuni watakuwa wanajua, especially pale kwenye contract kuna sehemu inaeleza lazima uwe unapima kila baada ya miezi 3. Sijajua kwa kibongo bongo, ila kwa nje ndio ipo hivyo. Kwa hiyo mimi kampuni ambazo nafanya nazo kazi na especially ugonjwa kwa Dubai, it's very big deal. Yaani ukiwa nayo wewe kama sio mtu wa Dubai lazima urudishwe kwenye nchi yako.
Oh.
Kwa hiyo kwa pale kila baada ya miezi 3 lazima upimwe.
Okay.
Tena bills on them.
Oh yeah. Mwanzoni wakati unaenda kupima ulikuwa unajisikiaje? Kuwa na hofu kidogo nini?
Sijawahi kuwa na hofu kwa sababu mi sijawa, unajua mimi nilikuwa na mahusiano na wanaume wawili tu. Huyu wa sasa hivi ndo watatu.
Really? Oh really?
Kwa hiyo sikuwa na hofu kwa sababu nilikuwa najua niko safe.
Yaani katika maisha yako yote?
Japokuwa normal, yani lazima mtu aseme itakuwaje hapo bwana. Yaani kawaida tu useme tu ukweli. Yaani ukienda kupima lazima kuna venye unahisi, kwa sababu maambukizi hayaji tu kuja kwa mpenzi wako.
Yeah. Kuna njia nyingi, kuna njia nyingi.
Ina sababu exactly. Kwa hiyo unapokuwa unasubiria vipimo lazima exactly kushare vitu masaluni huko manini.
Inaweza ikawa mambo ya kujikata, viwembe, saloon, nini, kushare vitu. Yeah.
So yeah, sababu pia sisi ambao tunavaa sana manguo ya madesigner, unakuta ashavaa mtu huyu labda imemchoma na pini na labda yani kuna sababu nyingi zaidi kusipelekea.
This, yeah.
So kimotomoto lazima kiwe pale hospitali.
Yeah. Hatari sana.
Yeah.
So katika umri wako wote huu umedate na wanaume watatu tu.
Watatu tu.
Na huyu wa sasa hivi ndio watatu.
Ndo watatu.
Okay. As in,
Nikuulize swali. Wewe unamjua ex wangu gani?
Mimi namjua mmoja na wakuzushiwa mmoja.
Wangapi? Wakuzishwa nani tena? Eh? Mbona unanitisha? Una information ambayo hata mimi mwenyewe sina.
Asi wakuzushiwa mmoja.
Nani?
Si Juma.
Ah, no. No.
Yaani mimi nasema rumors.
No.
Kwa hiyo watatu tu.
Yeah.
Okay. Hivi reels zako unazozishare, boyfriend wako ana comment zozote?
Huwezi amini.
Especially hii ya leo ambayo umeipost, ile umevaa blue.
Huwezi amini. Huwezi amini, boyfriend wangu ndo mtu ambaye ananipush sana mimi kuposti lile. Mimi kupoga ni mtu wa picha tu. Tena naweza kaposti picha moja ikakata wiki 2, nyingine ikafuata hata mwezi. Lakini boyfriend wangu ni mtu ambaye ananipush sana kupost, do this, do this. Na anamkubali sana shemeji yake Kevin. Na mtu ambaye waga ananieditia na kunipostia and captions. Mimi huwa nampa mwongozo, nataka hii video au hii picha iende na muone na kitu hiki.
Caption fulani hivi mbovu sana zile.
Kwa wewe jumlisha hapo upate jibu. Kwa hiyo waga anaenda mule mule anapotaka mimi.
Oko the guy anakupush zile. Haoni wivu kidogo kama ile ya leo ile mbovu ile?
Haoni because she's proud of, I mean he's proud of me. Kwa hiyo akiniona vile kwenye, hata kama yuko mbali, muda mwingi yuko mbali na mimi. Kwa akiniona vile Instagram navyojishughulisha nimefanya, yani yeye mwenyewe anaona, oh my God, that's my girl. You know? Yeah.
Huwa ana access ya kushika simu yako, labda ana access ya kuingia kwenye DM zako kucheki au inakuwaje?
Hapana, huwaga hacheki, hataki pressure. Unajua mimi watu wengi wananitumia sana DM. Kwa hiyo hizo pressure yeye haziwezi. Hanaga muda na simu yangu.
Okay.
Yeah.
Mabinti sasa hivi town, swaga kubwa ambayo ipo ni kuonesha anaishi maisha poa, yuko na Range Evoque, labda yuko kwenye mjengo mkali, alafu anavimba Insta. Na inaonekana ni kama vile ndio ndoto za warembo wengi sana za hiyo gari Range Evoque. What's your dream car?
To me, my dream car is just a nice car. Yani mimi gari yote ikiwa kubwa, nzuri, that's my dream car. Yeah.
Okay. So far hauna chochote ile kwenye list yako, ila anything unapenda gari kubwa.
Mi napenda gari iwe kubwa kwa sababu mimi naendesha sana gari kwa eka eka, especially na barabara zetu hizi za Tanzania. So napenda gari kubwa.
Oh yeah.
Yeah.
So where do you see yourself after 5 years?
5 years mbona mbali? In 2 years I see myself one of the best girls, best model. Kama sio in the world, basi wanaopresent vizuri Tanzania.
Rocking the world. Oh yeah.
Yeah.
And that's your dream.
That's my dream. Na kuwa, unajua mimi nafika mbali kupitia DMs ambazo nazipata on my page. Watu wengi they wish kuwa kama mimi. Kwa hiyo sitaki kuwaangusha, sitaki kuwafanya waone, "Ah, mbona kama role model wangu pia hafiki ambapo models wengine au big girls wengine, yeah.
Wanakucheki, yeah?
So sitaki kuwaangusha. Wana go there mpaka wao pia wawe strong kwenye vitu ambavyo wanatamani kuvifanya kama ambavyo mimi navifanya.
Okay. That's amazing.
So yeah.
So kuna wasichana wengi wanakuja kwako, labda unawapatia ushauri pia sometimes?
Mi mvivu wa kujibu DM. Ila kuna watu, kuna vitu wakiviandika I have to, hata kama ni mvivu. Kwa sababu unajua industry yetu sisi imekaa selfish. Unaweza ukaona dada zetu au international models ambao wametutangulia, unaweza kawa hatushiki mkono models wa chini kinamna moja ama nyingine, kwa sababu industry yetu ipo very selfish. So uwaga najibu kile kitu ambacho naona hichi kitakusaidia, kwa sababu sitaki kuambia yani, especially models, sitaki kuaminisha kwamba unaweza kufanikiwa kwa sababu ya mtu fulani akuinue. You can do it yourself. You don't have to wait for Cecilia ajibu DM yangu anipeleke sehemu fulani. I don't have to wait for huyu model mkubwa wa Tanzania ajibu DM yangu niende sehemu fulani. No, you can do it yourself. Just focus and follow what you believe. That's it.
Okay. Nimependa hiyo.
Yeah.
Na hiyo spirit nadhani ni nzuri sana cause itaenda kuwapa moyo watu wengi. Sometimes usitegemee support kila kitu. Anza, fanya kitu, then watu watakuja wakiona watakusupport.
Yeah. Yeah, na hichi kitu nimekiona kwa wasichana wengi ambao wananifuata DM. Nataka kuwa kama wewe, nisaidie. Sisi mimi ni model, angalia picha zangu nisaidie. Like yo, you don't, hutakiwi kukaa kusubiria msaada. We fanya, tukutane kule, tukutane backstage. Then like yo, umefanya hiki, let's be friends. Kwa sababu nimefika mimi sikusaidiwa na mtu yoyote mpaka hapa nilipofika. Na sikuwahi kumwomba msaada mtu yoyote anisaidie, eti nisaidie kunipush sehemu fulani. Nina watu ambao nakutana nao kwenye kazi and then tunakuwa friends. That's it.
Okay. Amazing. So, ikitokea labda kuna biashara ambazo unataka uinvest nje ya career yako, zitakuwa ni biashara zipi?
Kununua hisa kwenye makampuni. That's it.
That's a smart move right there.
Yeah.
That's a smart move right there.
Yes.
Kuna watu ambao huwa like unakaa nao wanakushauri juu ya investment, maisha na kila kitu, tofauti na watu wanavyokuona kwenye social media.
Kwa Tanzania sina wengi. I mean, I can say shout out to Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye nikipataga muda kukaa naye ananishauri vitu ambavyo mimi vinanikuza sana, vinanisaidia kwenye my industry. And then kwa watu wengine Tanzania sina watu wengi actually, maybe my friend. Yes. Lakini nikiwaga nje nakutana na watu ambao billionaires, big people, you know Dubai. Like Dubai most of people ambao unakutana nao rich people. Nakutana nikikaa nao zile talk ambazo nakuwa naziongea me I learn. And thanks God nimejifunza vitu nikiwa katika umri mdogo. So I'm in good hands ambazo nikiwa makini nitafika mbali.
Oh yeah.
So yeah.
Amazing. That's really good. Unyama sana. So hisa hiyo ndo kitu ambacho unacho.
Yeah. Apart na biashara ya fashion au yani apart na mimi kusema nikafungua kampuni yangu, nitawekeza kwenye hisa kwenye big companies, either international or inside.
Agency ya modeling hujawahi kufikiria?
No, sijawahi because unajua unapofanya kitu angalia kwanza nchini kwenu unaweza ukakibeba. Kwa sasa hivi kusema nafungua agency ya modeling itakuwa nanidanganya mimi na wadanganya models. Because kwanza hatuna hata maviwanda ya nguo. Industry ya modeling iko chini sana. Kwa mimi ninavyojua modeling siwezi kuifanya iwe top because I have to open companies za kutengeneza nguo. I have to have maybe like 100 designers ambazo wanaweza wakasupport kwa mwanzo. Unajua watu kufanya vitu for free, hamna mtu ambaye anaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kwa mimi sijioni kwenye kufungua agency ya modeling, ila najiona kwenye Kumshauri mtu what to do and what not to do kwenye modeling.
Kufika huko kwenye level hizo za juu.
Exactly. Yeah.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo, uliniambia baada ya kuwa umefanya mazoezi nini na ukakaa sawa, kuna baadhi ya parts za mwili wako zimeongezeka. Ni parts zipi?
So what I can say, mimi nilitaka kuongeza parts ambazo nikivaa nguo ya designer itanikaa vizuri. Nilikuwa na challenge nyingine ambayo sijakwambia nilivyokuwa Dubai. Nilivyokuwa kilo 43, designer yangu alikuwa akiniletea nguo nivae, hazinitoshi.
Oh.
Kubwa. Unakuta either kifuani au. So I was like, you know what, sitaki challenge. Nakuta designers wanapenda muonekano wangu, lakini nguo zao hazinitoshi. So katika kuvaa nguo za usiku moja, kuvaa nguo za designers watano, navaa za designers wawili. So I was like, you know what, I'm tired. Let me just be serious with my body. Kuweka mwili ambao, and it's easy for me kupata nguo yote nikavaa. Kwa hiyo nika base napata ambazo muhimu, ambazo nguo nikivaa inanikaa vizuri, like my hips. Yeah.
Haijakuletea shida kwa DMs wanaume kuslide sana?
Hey, too much. Yani it's too much.
How do you handle that?
It's not hard kwa sababu sio lazima ni reply kila DM ya mtu.
Hauoni kama wewe ndio umewawekea chambo pale?
They are not smart. Sasa wewe unamtongozaje mtu kwa kumuona tu mwili wake umekuwa mzuri Instagram?
Na baada ya pale kufanya hivyo ikasaidia kwenye career yako, like hizo parts sasa kuwa zimekaa sawa nao?
Ndo na mwezi wa pili na nimeanza kuona matokeo sasa hivi. Kwa hiyo you don't need to do surgery. Watu tu hawajui.
Okay.
Yeah.
Kwa ile ni mazoezi kabisa natural umefanya.
Natural. Every day isipokuwa Jumapili.
Oh, ni training kabisa.
Yes. Kwa hiyo huu na mwezi wa pili na mpaka ikifika miezi 6 itakuwa position nzuri.
Okay, let's just wait and see.
Unajua kwenye ukiwa unafanya sanaa muonekano pia matter a lot. So yeah.
Na umesema unazidi bado kurefuka, ulidiscover vipi?
What do you mean?
Ulisema unazidi bado kurefuka.
Yeah, kwa sababu I'm 24.
You're 24.
Yeah, so bado narefuka and I have to be, especially kwa ninapoenda natakiwa niwe mrefu zaidi hapo ili nifanye big fashion shows, kwa sababu ukiangalia Balenciaga models, they are taller, warefu sana. So yeah, I have to work hard.
Let's pray for the best.
Inshallah. Thank you so much.
Definitely vitu vitakaa sawa, au sio?
Yeah.
So it was nice having you.
Thank you.
Imekuwa session poa kabisa. Kama kuna any message that you have for the fans out there, for the young girls out there ambao wanakuangalia, looking up to you.
Thank you. All I can say to those young girls ambao wanapenda mambo ya fashion, ambao wanatamani kufika mbali zaidi hapa nipo mimi, just focus. Yani don't wait anybody akuinue. You can do it yourself. Kwa sababu mimi mpaka kufika hapa nimefanya mwenyewe. Hakuna nguvu ya mtu yeyote tofauti na my mom.
Yeah.
Kwa hiyo all I can say, just focus, believe kwa kitu ambacho unakifanya, you will go far, very very far. Na kama unajulikana, usitegemee comments za watu Instagram zikufikishe pale ambapo unataka wewe. So yes, that's it.
Amazing. Congratulations by the way kwa hatua ambazo umefika so far kupata hizo deals za kwenda kufanya kazi US and stuff, na I hope milango mingi zaidi itafunguka na hiyo deal ya Gucci i go through, mambo mengi yatokea, so life is Gucci.
Thank you. Thank you. Yeah. Thank you so much. Life is Gucci.
You already know, you're welcome. So guys, imekuwa poa sana, napiga mastori kibao na Ceccy live right here. Na of course umesikia mambo mengi sana kutoka kwake. So make sure una subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, show some love, angusha comment. Pia unaweza ukashare video hii hapa kwenye group zako za WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii yote ile ambayo unakuwa nayo, kinyamwezi kabisa, au sio? Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, signing out. Until next time, holla at your boy. The Little